Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi au mchana tayari? Mchana tayari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumerejea salama hii leo kutokea Kigoma na muda huu timu imeelekea katika uwanja wa KMC kwa ajili ya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho wa robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya TRA. Maandalizi yetu yameanza tangu siku ya jana mara baada ya kumaliza mechi dhidi ya Mashujaa, tukasalia Kigoma kuendelea na programu ya mazoezi na maandalizi. Jana tumefanya mazoezi Kigoma na leo hii tumekuja kumalizia mazoezi Lake Tanganyika, tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wetu huu mkubwa, mchezo wenye thamani kubwa. Tunamalizia KMC
Au ushindi ule unakuna nini?
Unachanganya.
Unakuchanganya.
Kwa hiyo ni mchezo mkubwa, ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao Simba tumeutolea macho kweli kweli, tukihitaji kushinda na twende hatua ya nusu fainali. Ni muda mrefu hatujachukua ubingwa wa kombe la CRDB, zaidi ya miaka 3, miaka 4 Simba hajachukua ubingwa huo, na sasa safari hii tumesema ya kwamba iwe jua iwe mvua, tunataka ubingwa wa kombe la CRDB. Unafikiaje kwenye tamati ya kuchukua ubingwa? Ni lazima ushinde robo fainali, ushinde nusu fainali na ukashinde fainali yenyewe. Tumewekeza nguvu kubwa, akili kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huu dhidi ya TRA. Bahati mbaya ama bahati nzuri ni kwamba robo fainali yetu ina hadhi ya fainali yenyewe, kwa maana ya Simba dhidi ya TRA kwa ubora na ukubwa pana, kwa ubora na ushindani Ndivyo huyu mkatazi
Wewe nisubirie. Wewe, hii ni timu kubwa barani Afrika, timu kubwa barani Afrika, timu kubwa na bora barani Afrika, alafu ndio timu ambayo ni kiboko ya vigogo wa da.
Afrika.
Kwa hiyo unapozungumza Ahmed, ukiwemo na wewe ulishakuja Arusha, ulishokutana nacho kule Arusha.
Unajua muda wako kuongea bado,
Ah, sawa, lakini ndo nakukumbusha ili unapoongea sasa ndo huo unaangalia
au utazungumza muda wako ukifika. Neno kubwa ama timu kubwa utamwambia Zaka za kazi, sio mimi. Sawa bana, mimi nina wakubwa wangu Afrika hii wako 10 tu.
akiwepo na wewe umesare.
We. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina hadhi kabisa ya kuwa fainali ya kombe la shirikisho kutokana na ubora wa TRA, kutokana na upinzani wa TRA na msimu huu unapozungumzia timu ambazo zimefanya vizuri ni pamoja na TRA. Imeimarika kwenye eneo la kiufundi, imekuwa bora na imekuwa maarufu kweli kweli kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Na hapa nichukue nafasi hii kukupongeza Christina kwa moyo wa dhati kabisa, pamoja na ugeni wa timu ya TRA, lakini timu ya TRA imekuwa maarufu maradufu zaidi kuliko timu nyingi ambazo zina miaka mingi katika ligi ya Tanzania. Hivi sasa mtu yoyote anafahamu kwamba katika ligi ya Tanzania kuna timu inaitwa TRA. Yako mambo mawili ambayo yamepelekea umaarufu huo. Kwanza ni ushindani wao katika kiwanja imewapa umaarufu, lakini pili ni hamasa kubwa ambayo inafanywa na Christina imefanya timu yao kuwa maarufu nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hilo bana, ndugu yangu, pokea maua yako.
Asante.
Nasikitika tu kusema ya kwamba safari yako kwenye kombe la shirikisho itaishia kesho tarehe 17 baada ya Simba kukutoa na kwenda hatua ya nusu fainali. Lazima utambue kwamba Simba tunataka ubingwa huu na Simba tuna kiu na ubingwa huu, Simba tuna shauku na ubingwa huu, Simba tuna hamu kubwa na ubingwa wa kombe la CRDB, na kwa mantiki hiyo tunapambana iwe iwavyo tuweze kukutoa wewe ndugu yangu wa TRA, ili mnyama
Pole pole, mkono huo mkono.
unaogopa mkono.
Wewe sasa maana una i sasa huu mkono na kuniteka bega, wewe subiri kesho Chobwedo afanye kazi.
Sobodo yupo?
Yupo kajaa tele. Leo Ijumaa kaenda kuswali msikitini swala tano, alafu kuna beki la nchi Nasir Kombo.
Leo ni Jumamosi.
Lazima
Jumamosi.
nikajua Ijumaa kwa sababu umevaa kanzu.
Ah, usiogope kanzu, nilikuwa naozesha. Kwa hiyo sisi tunataka ubingwa wa kombe la CRDB na tunaamini safari hii tunao timu ya kwenda kupambania ubingwa wa CRDB. TRA ni wapinzani wagumu, ni wapinzani wazuri, ni wapinzani wenye ushindani wa hali ya juu, lakini kwa ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club tunaweza kutembea kifua mbele ya kwamba tunao uhakika wa 100% na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kushinda mchezo wa kesho na kwenda hatua ya nusu fainali. Yangu rai ni moja tu, ni kuwaomba mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki hamna, pamoja na wafanyakazi wa TRA kesho waje. Hamna mashabiki.
Sisi mashabiki tunao. Ukizungumzia TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote. Kila Mtanzania mwenye cheti cha kuzaliwa, mwenye kitambulisho cha NIDA ni shabiki na mpenzi na mdau wa timu ya TRA. Mpaka wewe hapo najua una cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha NIDA unacho. Kwa hiyo pia ni shabiki wa TRA. Kwa hiyo kesho unakwenda kucheza na timu ya nchi. Usijisahau.
Kwa hiyo unaona mashabiki.
Ninao.
Okay.
Timu ya nchi.
Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na watumishi wa TRA kesho waje kwa wingi katika uwanja wa KMC.
TRA.
Mechi ni saa 12:30. Tuje kwa wingi, twende tukaupe hadhi mchezo huu wa robo fainali, fainali, twende tukawape support wachezaji wetu, twende tukaishangilie Simba yetu, twende tukaiunge mkono Simba yetu kwenye vita hii kubwa. Tupambane kwa pamoja, tumtoe TRA, twende hatua ya nusu fainali, twende hatua ya nusu fainali. Lakini vile vile nguvu yetu ya kufanya vizuri katika mchezo huu kutokana na ubora wa mpinzani wetu, nguvu yetu inabakia kwa mashabiki. Kwa hiyo shabiki wa Simba, nunua tiketi yako sasa. Tiketi ni shilingi 10,000 mzunguko, 20,000 VIP. Tununue kwa wingi hii leo na kwa kesho, ili siku ya Jumapili tujae katika uwanja wa KMC, twende tukapambane kwa pamoja, twende tukamtoe TRA na mnyama aelekee nusu fainali na hatimaye tutimize malengo ya kucheza fainali mwaka huu na kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB. Asanteni sana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Tina katika uwanja wa KMC, japo ni uwanja wake wa zamani, ofisi yake ya zamani. Karibu tena katika uwanja wa KMC. Karibu uje umshuhudie mnyama akitinga hatua ya nusu fainali. Na safari hii tumedhamiria makubwa. Kwa hiyo karibu uje uwaone wakina, uje uone goli bora la mwaka la dunia, mfungaji wake utamuona kesho.
Mfungaji.
Mfungaji wa goli bora la dunia.
Alafu ndo mchezaji huyo huyo mnayemtegemea nyinyi. Yaani ndo huyo huyo, timu nzima mnamtegemea mchezaji mmoja.
Tunao wengi.
Kila mtu anaimba chama chama chama.
Tunao wengi.
Sasa kesho anakutana na Chobwedo.
Hakuna na jina unamjua Chobwedo.
Wewe njoo hapa. Wewe ushamaliza.
Kwa Chobwedo.
Ushamaliza.
Chobwedo anakutana na Nixon Kibabage.
Kuna Mapaka, Ami Mapaka.
Sana.
Anakutana na nani? Kuna Jean Noel ya Monome, golikipa namba 1 ana clean sheet 10 mpaka sasa hivi.
Ana 10 eh? Ameanza lini kucheza?
Anakutana na nani? Anakutana na nani?
Ameanza lini kucheza?
Subiri kwanza, anakutana na nani?
Sisi Kasari ana clean sheet 10, amekuja dirisha dogo.
Amekuja?
Dirisha dogo.
Amekuja?
Dirisha dogo.
Jean Noel ya Monome. Sawa, Ni golikipa namba 1 barani Afrika.
Ameanza lini kucheza?
Ana clean sheet 10. Haijalishi amecheza jana au amecheza juzi, lakini thamani na ukubwa wake uko pale pale. Golikipa namba 1.
Tushamtungua hizi?
Zile za pale za kuotea.
Meja Jenerali Samuel.
Kesho zinarudi.
Awe.
Kesho zinarudi rafiki yangu.
Wewe unatufaharia sisi na wale wa Mbande.
Kesho kaka zinarudi. Kaa basi tushamaliza kuongea. Acha wewe au bado?
Bana, nimeshamkaribisha. Mtu mwenyewe basi unamkaribisha maneno mengi. Alafu kulikuwa kuna haja gani ya kuandika tumekuja na ndege?
Au bado?
Yaani
Kufanya nini?
TRA tumewasili Dar es Salaam, tumekuja na ndege.
Ndio sawa, kwani si ndio usafiri ambao tumetumia?
Ambona mkipandaga na nia amsemi?
Hatujawahi kupanda basi sisi. Si hatupandi basi. Kwa timu ya nchi inapanda basi. Haipandi basi. Haipandi basi.
Tunakusanya kodi.
Mmeyapatia.
Aka, yani kila kitu, kodi yetu, maendeleo yetu. Ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti, ipo hapa.
Kesho mtatupa risiti yetu.
Yes.